Huu ujumbe ufikie Baba Talisha. Baba Talisha, you are my friend and you are like a brother to me because wewe ni Mluya, mimi ni Mluya. Nimeona uko na back and forth na watu wa social media. Hata nimeenda huko Facebook nikaona umeweka very funny posts. Bro, nduku akikurekebisha haifai ukasirike. Unachukua marekebisho ila amekuambia, na kama hutaki pia inakuwa iko sawa. So this is what I have to say. Sahau ile ilipita. I understand you have been grieving, umekuwa ukilia for the loss of your dear wife some few years ago. But up to this point, bro, you have to move on. I'm not 100% sure, but nimeona ni kama you have someone you are seeing right now, or you have a wife, or you have a girlfriend. It depends vile wewe mwenyewe unaichukua. But huyo girlfriend uko na yeye, we unafikiria anasikia aje wakati ambapo una post your late wife yeye akiwa na si late wife amekufa last year, si la hiyo mwaka ingine. It's about maybe 3 or 4 years ago. Kama hukuwa umeheal, according to me I feel haunge move in sai, kwa sababu honestly hata kama ni mimi una post mpenzi wako mwenye alikufa na mimi niko kwa maisha yako, sio picha mzuri. We understand umekuwa ukigrieve na umekuwa ukisema people grieve differently, but now with this one bro, take this advice because utajiharibia nyumba yako. Number 2, wacha kuexchange na watu wa social media. Nimeona unatukana watu huko Facebook, so nakuomba tu wacha kuexchange na wao, wacha wakuongea waongee, lakini wewe ufocus na familia yako. I think ukifanya hivyo utakuwa umejifanyia justice na umekuwa umefanyia familia yako ile uko nayo sasa hivi justice, kwa sababu huyo mke hatafurahia kuona mambo ikiendelea vile inaendelea sasa hivi. So kindly, Baba Talisha Faustin, take it easy, take it positive, because unajua I don't have any selfish interest to address this issue. Just do it out of goodwill, and God will stand you and God will bless you. Thank you so much. This is Muhatsi Junior reporting from Nairobi, Kenya. Asante sana.